Da. Pole sana ndugu yangu. Najua ile jirani yangu na umepata tatizo kubwa kama hili. Najua unapitia wakati mgumu sana kupotelewa na mtoto. Lakini hatuna budi kukabiliana nalo.
Ndugu yangu, inahuzunisha ndugu yangu. Inauma. Hiyo isikie kwa mwenzio.
Ehe, mume wangu. Hii message ni ya nani anasema ni siku zake? Yaani mimi unaniweka ndani kila siku kumbe unanicheat. Wewe mwanaume kumbe ni malaya hivi.
Nani unamzungumzia?
Huyu nani?
Lakini mke wangu, hii namba ngeni.
Namba ngeni wapi ndo kuandikia hivi? Hivi wewe ni mfano tu mtu anakuandikia hivi hakujui ah.
Bana, hiyo namba imekosewa, mimi sijui.
Sio hivyo, ni malaya sana. Nakwambia jua mwanaume ni malaya, sio siri. Mimi kila siku najua kila siku kwamba ni malaya, wewe ni malaya.
Hebu sikiliza kwanza.
Usiniambie nisikilize, usiniambie nisikilize. Mimi sasa kusikiliza upumbavu wako. Wewe ungeona message yangu hivi kimfano ungejisikiaje?
Sasa unavuka mipaka mke wangu.
Asa mipaka, wewe unasema uangalie. Mtu anakwambia hizo ni siku zake, wewe nani yake? Hata kama kakake anaweza kukuandikia hivi.
Sasa amekosea namba, mimi simjui.
Amekoseaje namba hivi? Kwa nini angemtumia mtu mwingine? Kwa nini? Kwa nini angemtumia mtu mwingine?
Hebu nichanganya bwana, hebu ondoka kwanza.
Niendake nende wapi? Niambie huyu ni nani? Mimi sitaki umalaya yako humo ndani. Wewe umeamua kunipiga si ndio? Niue basi kama ulivyomuua mtoto wa huyu. Sio ndio muoa Junior?
Unasemaje wewe?
Kwani siri hujamuoa Junior? Si ndio kazi yako kuua, niue tu. Niue.
Mimi si leo nachoongea huyu.
Kwani Mungu haujamuua mtoto wa huyu? Haujamuua? Na ndio maana unataka kuniua, niue na mimi basi niue tumalizie wote.
Kwa hiyo mimi muuaje?
Oa, mimi siku zote nahangaika kumtafuta muuaji wa mtoto wangu.
Alafu wewe
Tulieni. Nahangaika siku zote kumtafuta mtuhumiwa wa mtoto wangu.
Malaya tu ndio umekuponza afu wewe nini?
Oya, huyu anakuchanganya tu.
Tulia, tulia. Afande. Nipo Mtawanyati hapa. Nyumba namba 11. Wale watuhumiwa waliohusika na kuhusu kupotea kwa mtoto wangu nimewakamata. Njoo ndugu yangu, niko nao hapa nimewashikilia. Chap chap we. Nitashukuru sana. Yaani leo nyinyi hapa muondoki. Hapa toki mtu hapa.
Oya, mimi sijui chochote.
Wababu, tulia hivyo hivyo. Tena wewe umefanya vizuri. Nitawaonyesha wote. Tuna uhakika?
Naomba niache nikabandike maharage.
Tulia mama.
We, kuna nini hapa?
Oya mwamba tulia.
Kuna nini hapa?
Baba, wale watuhumiwa waliohusika na mtoto wangu ndio hawa hapa nimewakamata ndugu.
Kuna nini? Kumbe ndio shikilia, shika huyu, shika huyu.
Ndio hawa.
We tulia. Mimi nawaambia siku zote serikali na mkono mrefu.
Oya fani. Mimi sijui chochote.
Tulia, kaa kimya, tulia, kaa kimya.
Kwani mimi ndo niloua?
Tulia. We,
Watu ambie walimpeleka wapi?
leta mikono hapa. Leta, tulia. We, tulia, tulia. We, mlizika wapi?
Twendeni tuwaonyeshe, lakini mimi ndo sijaua, ameua mume wangu.
Twendeni, twendeni, twende, twende.
Wameua.
Twende, twende, tulia we, tulia.
Sasa si mniache nitembee mwenyewe.
Serikali na mkono mrefu.
Haya, njoo. Si unaona wanavyotetemeka? Si unaona?
Mimi niliwaambia hivi vinaua hivi vimeua vimefikia.
We, mlizika wapi?
Alizika hapo. Jiwe.
Nauliza kwa mara ya pili, mlizika wapi?
Alimzika hapo kwenye jiwe.
We, kaa chini, kaa chini.
Oya, oya, chimbua hapo, mbona unachelewa, shida nini?
Nilijua mimi nilijua tu wauaji hao. Nishikie wani. Nilijua tu.
Chimbua fast hapo. Toa hilo jiwe, toa hilo jiwe.
Si niliwaambia mkama mimi.
Sasa ngoja nisogee mkaangalie.
Chimbua, chimbua, chimbua.
Mbona hamna kitu?
Oya, chimbua basi.
We, mbona hakuna kitu hapo?
Mimi nilikwambia yule mtoto amepiga atakuwa ameshakufa. Uko nielewi.
Ndugu yangu we, mimi ninachohitaji mtoto wangu apatikane. Mwanangu yuko wapi?
Ngoja sasa nataka uishi.
Mimi nazidi kuchanganyikiwa, mtoto wangu simuoni. Uliniambia nikapuuzia ise. Mtoto wangu mimi simuoni.
Tulia sasa, unachimba nini sasa hadi huku kaburi imefika huku.
Sasa ndugu yangu wamekinukisha, mimi nitakimaliza.
Utawafanyaje?
Mimi ninachohitaji ni mtoto wangu, haijalishi amekufa.
Utafanya? Ah, simama tu.
Chimbua, chimbua hadi huku, sogea basi hadi huku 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 huku, chimbua, chimbua hadi huku. Huko sasa.
Tokea ndugu yangu huko.
Wewe usiwaze.
Oya, mbona hapa hakuna kitu sasa?
Aya.
Oya, mna uhakika mlizika hapa?
Kweli alizika hapo hapo.
Sasa mbona hapa hakuna kitu hapa?
Alizika hapo kweli afande, na hakika.
Oya. Hivi mbona hapa hakuna kitu hapa? Au mimi ndo nishike jembe eti? Mbona hapa hakuna kitu hapa? Udongo umefika mwisho hapa. Eh? Hakuna kitu. Kuna nini hapa?
Muulizeni mwenyewe huyu.
Afande, mimi naona mnapoteza muda tu hapa. Hakuna kitu chochote kinachoendelea hapa. Muulizeni vizuri huyu.
Sisi hatuoni kitu hapa na mmekuja kutuchukua kwamba amezika hapa. Oya, wewe usisema kwamba una uhakika kwamba amezika huyu.
Nilijua, yani nilijua tu hawa waji,
Alizika hapa kweli huyu.
Sasa kama alizika hapa mbona hatuoni
wawaja, wameua mimi
Ukuzika hapo kweli ni
kitu?
nawaambia.
ukuzika. Choo yangu.
Mbona mnaleta masiala sana?
Afande Nyati, wasitupotezee muda hawa.
Eh.
Afande, mimi naona mnapoteza muda tu. Hakuna ushahidi wa kutosha hapo. Mimi sijui chochote kuhusu hili. Labda muulizeni yeye vizuri.
Mungu ukuzika hapa, ukuzika hapa, ukuzika wewe.
Nilizika nini?
Au kuzika mtoto hapa, sema tu ukweli.
Yuko wapi sasa huyu mtoto?
Afande Nyati. Huyu naona tumeshikilia huyu mwanamke, huyu mwanaume kwa sababu hakuna ushahidi, huyu mwanaume tuachane naye. Huyu mwanamke lazima tuende naye, akae ndani.
Atakuwa anajua sehemu mtoto aliyopo, sawa?
Hapana, Mungu amezika hapa.
Anajua huyu mwanamke anajua.
Mshika tuondoke, mshika tuondoke.
Hebu nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Simama, simama, simama. Simama, simama.
Endelee naye, huyu atakuwa anajua kila kitu.
We, twende.
Kaisaidie polisi.
Lakini mnaniona, lakini undole sio mimi.
Twende, nitakutia mabanzi tu, nitakutia mabanzi wewe.